Hali gani mpenzi mtazamaji wa Global TV? Leo hii Global TV tumetia kambi hapa maeneo ya Usa River jijini Arusha, tukimtembelea kungwi maarufu Irene Mbowe almaarufu Kungwi Lao. Zaidi atakuja kutuambia mwenyewe. Nia na madhumuni, tunakuletea exclusive interview. Utapata kuyajua mengi kupitia hapa hapa Global TV. Miaka 5 bila mume wake. Hivi tunavyozungumza Irene ni mjane. Mambo vipi?
Mambo poa, habari?
Nzuri.
Hujambo?
Si jambo.
Sema tu shikamoo kungwe.
Shikamoo kungwi.
Marahaba za kwako.
Za kwangu njema.
Safi sana. Yes.
Niambie.
Nipo mzima, nashukuru Global TV.
Unazidi kupendeza.
Asante sana.
Utatuambia mwenzangu siri ya kuendelea kuwa kijana.
Ya siri ya kuendelea kuwa kijana ni kujiamini, kujithamini, kujipenda na kujituma.
Kweli?
Ah, kabisa.
Wewe hujajitupa kama wajane wengine?
Hapana, hakuna kujitupa. Mimi sijajitupa kabisa. Yaani sijajitupa, nilifuata utaratibu wote. Nilipata muda wa kuomboleza, kumwombolezea mume wangu. Basi ilivyofika wakati tukavua mavazi ya ujane, tukaendelea na safari.
Hongera kwa hilo.
Asante sana.
Naamini kwamba wanaokutazama watajifunza mengi leo.
Ya, kwa kweli namshukuru Mungu sana na ninafurahi kuwepo Global TV. Ninafurahi kwamba kile kitu ambacho nimekiishi na kimenipa ushindi kwenye maisha yangu, basi nitashirikiana pamoja na wengine, hasa wanawake wajane, na kupitia hii watajifunza mambo mazuri sana.
Tupe uzoefu kidogo, maisha ya ujane na maisha ambayo uliishi na mume wako. Tuambie huko nyuma ilikuwaje? Alafu saizi kuna vitu gani ambavyo unavimisi?
Kwa kweli maisha ya ujane ni magumu, maisha ya ujane ni ya huzuni. Maisha ya ujane huwezi kufananisha kabisa na maisha ambayo mtu uko kwenye ndoa yako. Kuna mambo mengi, kwanza tu kufiwa sio jambo zuri, hiyo ni huzuni ya kudumu. Lakini pia wengi ni kama wanaona ukifiwa basi uendelee tu na huzuni. Huzuni itakuwepo, lakini itafika mahali utakubaliana na hali, alafu na maisha yaendelee. Lakini kiuhalisia maisha ya ujane sio maisha kabisa. Maisha ambayo ni maisha ni watu tu wawe wawili, waishi wawili na Mungu awape maisha mpaka wazeeke.
Na ndio mpango wa Mwenyezi Mungu.
Yes, na ndio mpango wa Mungu.
Hongera kwa hilo.
Asante sana.
Kwa sababu ukiambiwa wewe ni mjane kidogo inatia mashaka. Kweli mpaka leo.
Ya, ni miaka 5 ndani ya ujane, namshukuru Mungu naendelea vizuri. Kumekuwa na changamoto nyingi ya, na hizo ndizo ambazo ningependa kushirikisha wanawake wajane wazitambue, wazijue na wawe waendelee kuwa imara, waendelee kuwa majasiri na watokee upande wa pili.
Nataka nizifahamu pia.
Changamoto kubwa sana moja kwenye ujane ambayo tunayo, jamii yetu ya Kitanzania haiamini katika mwanaume kufa, amekufa ni mapenzi ya Mungu. Wengi wanaamini mwanamke kwa namna moja au nyingine anahusika mume anapokufa. Yaani hata kama ameugua utaonekana hukumtendea mazuri, hukumjali mpaka amekufa.
Umekutana na hizo changamoto?
Ukitokea amepata ajali, basi ndio hivyo utaambiwa alimkorofisha mume akatoka na hasira akaenda akapata ajali. Yaani chochote kitakachotokea mwanamke anasingiziwa na anabebeshwa hilo, anabebeshwa huo mzigo.
Mizigo yote.
Lakini changamoto ya pili ambayo ni ngumu sana, na hii nitaisema kabisa kindakindaki, malezi. Kwa kweli malezi ya watoto yanahitaji wazazi wawili.
Malezi ya watoto peke yako.
Yaani hata watu wakatae, hata watu wafanyeje, yani tabaki pale pale kwamba malezi yanahitaji watu wawili.
Sawa sawa.
Tena inamhitaji mume na anamhitaji mke. Sasa kama itatokea bahati mbaya mmoja wapo hayupo, yani basi imetokea, lakini isilazimishwe, yani isilazimishwe watoto walelewe kwenye malezi mawili. Na ndio maana isilazimishwe.
Isilazimishwe.
Na ndio maana unaona hata Yesu ujio wake, ule ujauzito wa Mariam ulikuwa ni kwa Roho Mtakatifu, lakini Mungu alihakikisha nani? Yusufu yuko pale pembeni, Josefu yuko pale kama baba mlezi.
Kama baba mlezi.
Na hata kuna namna alikuwa anataka kukacha, alipanga kuondoka tena bila kumdhalilisha mke wake, lakini malaika akamwambia no, no, rudi.
Sawa sawa. Kumkimbia.
Maana yake ni kwamba malezi yanahitaji watu wawili, baba na anahitaji mama.
Na mama.
Na ukiwa peke yako itabidi uwe na nguvu ya ziada sana kuhakikisha unamudu hilo eneo. Yeah.
Sawa.
Lakini eneo la tatu na ambalo ni changamoto sana ni eneo la mahusiano. Watakuja watu wengi, wataleta maombi yao. Sasa kama hujakomaa unaweza ukafikiri ndio wakati sahihi, lakini kiuhalisia mahusiano ni maisha.
Kwa hiyo yes, mahusiano ni maisha.
Mahusiano ni maisha.
Kwa hiyo ni washauri tu wanawake ambao wanapita kwenye changamoto ya ujane wajaribu kutulia na kutoa nafasi nzuri, wakiwa akili zimetulia, wakiwa hawana uchungu, wakiwa hawana haraka, ili wanapoamua sasa kuingia kwenye mahusiano walau wawe wamekomaa na waweze kuendesha hayo mahusiano.
Mm. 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 Mm.
Changamoto ya nne na ya msingi sana, marafiki.
Mm. Mm.
Marafiki.
Marafiki wa kike, wa kiume.
Marafiki, kwa maana marafiki wako, marafiki zako katika maisha ya kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Wanawake wengi ambao wako kwenye ndoa, kuna kile kitu tunaita family friends.
Mm. Ndio.
Sasa kuna unakuta wale marafiki kumbe ni mume aliwatengeneza, sio marafiki zako, ni marafiki wa mume.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu wewe na mume wako ni kitu kimoja, moja kwa moja unakuta wale marafiki wanahusika pamoja na wewe.
Wa mume. Mm. Mm. Mm.
Lakini ukumbuke sio marafiki, ni marafiki za nani?
Zako, wa mume wako.
Za mume. Kwa mume anapoondoka, of course, na ni kawaida, lazima wakae pembeni kwa sababu wewe sio rafiki yao.
Mm. Umenipa experience mpya hapo Kungwi.
Umeelewa? Wewe sio. Kwa wanawake watengeneze marafiki zao.
Mm.
Yaani mwanamke tengeneza marafiki zako.
Mm.
Ni vizuri wakiwa sehemu ya familia, lakini hawa wawe ni wakwako, umetumia nguvu zako, umetumia muda wako.
Mm.
Na baada ya msiba sasa nikaona kweli wale marafiki niliowatengeneza wamebaki kuwa na mimi.
Mm. Mm. Walibaki.
Na wale marafiki wa mume sina hata mmoja leo.
Wa mume. Mm.
Yaani sio kulazimisha, yani automatically sio kuwatengeneza wewe, si unajua na wewe sio rafiki yao.
Wameondoka. Mm. Mm.
Lakini pia namshukuru Mungu kuna familia moja na ni Mungu tu ya alikuwa ni rafiki wa mume wangu, lakini kumbe na mimi nikawa rafiki wa mke.
Mm. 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 Hebu wataje, wamekutendea mambo mazuri.
Yes, yani Baba Tumaini na Mama Tumaini.
Mhm. Vizuri.
Yani hawa watu, yani sijui nisemeje, lakini Josefu na Mena wamefanyika baraka mpaka leo tunapozungumza.
Maua yao. Mm. Mm.
Na leo wanajua niko global, shoga yangu. Wanajua niko global.
Amina.
Kwa hiyo Mungu aibariki ile familia, ailinde, aitunze, imefanyika baraka sana na msaada.
Eh. Mm.
Lakini watu watengeneze marafiki zao. Watu watengeneze marafiki zao.
Mm.
Yaani unajua mtu anaweza asielewe sana kwamba kwa nini, lakini kiuhalisia marafiki zako ni marafiki zako, marafiki wa mume ni marafiki wa mume.
Mm. Mm. Mm.
Yaani unajua huwezi kulazimisha.
Mm.
Sasa wajifunze kwenye hilo, waweke mkazo kwenye hilo, ili basi unapohitaji sasa watu wa karibu na marafiki, ujikute unapata hilo kundi ambalo ni la msingi sana na la muhimu.
Mm. Mm.
Changamoto ya tano, kusemwa.
Mm. Mhm.
Ukipendeza unaambiwa ulifurahi mume, umefurahia kifo cha mume.
Aha. Mm. Yaani umefurahia kifo cha mume wako? Mhm.
Na ninakumbuka zile nyakati za mwanzo nilichoka sana, yani hata picha utaziona, nilichoka sana ndani ya siku 5, nilichoka vibaya sana, nilishtuka kwa sababu kwanza kufiwa tu na mume ni msiba.
Mm. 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 Mm.
Unajua kufiwa tu na mume ni msiba.
Mm.
Yaani kuzika tu mtu, hata leo ukisikia ya yes.
Na ndio maana nilipofika hapa nimekuona, nimekupa maua yako. Yaani kuna watu waga wanaomboleza miaka 5, yani yeye ndio hivyo, mwisho wa siku mpaka anakufa na yeye na mawazo, anaacha watoto.
Yeah.
Hawakubali ile hali. Na pia nimewahi kusikia kwamba katika misiba migumu, sija experience hiyo mingine, wanasema kwamba kufiwa na mume, kufiwa na mke.
Yes.
Utatupatia pia uzoefu hapo kidogo.
Okay, yeah. Kwa hiyo kufiwa tu na mume ni msiba namba 1.
Mm. Mm.
Alafu kufiwa na mume anayekuhudumia msiba namba 2.
Mm. Mm.
Alafu kufiwa na mume mpenzi msiba namba 3.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na misiba mitatu ndani ya msiba.
Kufiwa na mume.
Kufiwa tu na mume kwa sababu ni mume tu amekufa, obviously utasikitika.
Mm.
Alafu kufiwa na mume anayekuhudumia 100%.
Mm.
Alafu kufiwa na mume ambaye ni rafiki.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na misiba mitatu ndani ya msiba.
Mmoja.
Nilichoka vibaya sana. Sasa
Hapo kwenye urafiki nikili kwamba nilikuwa namuona bwana shemeji Sebastian, namfahamu kwa jina moja.
amen, amen. Yes, Sebastian Malia.
Mtaja la pili.
Sebastian Malia.
Sawa. Enzi zenu za Sakina pale kwenye saluni.
Yes, saluni kule.
Yeah.
Wewe unatujua kumbe.
Nilikuwa nawaona. Kiukweli mlikuwa mnapendeza. Tulikuwa tunatoka tunachungulia chungulia.
Amen, namshukuru Mungu. Peace.
Pisi kali.
Yeah.
Sebastian na pisi yake. Hongera sana.
Yes, yeah. Asante sana. Kwa hiyo hilo eneo niliomboleza, nilisikitika.
Mm.
Kwa hiyo sasa unapopendeza unaonekana kama ulifurahia mume kufariki.
Mm. Mm. Mm.
Unapochoka unaonekana kama anajidaisha, akome, yani hakuna kizuri, hakuna kizuri kati ya vyote viwili.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku huwa anasema amani ya moyo iamue na ishi uhalisia kweli ikuweke huru.
Amani ya moyo iamue.
Iamue, alafu ishi uhalisia.
Mhm.
Yaani kwamba amani ya moyo wangu iamue kwamba hata waseme, hata wafanyeje, lakini kiuhalisia ukweli ni huu.
Mm.
Sijui kama umeelewa, eh?
Mm.
Yaani hakuna sababu, umeshakubali ya.
Kiuhalisia umeshakubali ile hali. Mm.
Kwa hiyo ikafika tu mahali nikaona sasa ni muda ambao natakiwa nisimame.
Mm.
Na tusidanganyane.
Mm.
Hakuna mtu atabeba majukumu yako.
Mhm.
Yaani huo ndio ukweli.
Mm.
Hakuna mtu atakayebeba majukumu yako.
Majukumu yako.
Unajua mimi pia ni mwalimu wa wanandoa, kwa hiyo kuna vitu pia nilikuwa naendelea kujifunza ndani ya huu ujane.
Mm. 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 Mm.
Kanisa limeshaambiwa mtu ambaye hana ujane wa miaka 60 usimhudumie, ni neno hilo.
Mm.
Yaani baada ya miaka 60 uhudumie.
Mm. Ni neno liko kwenye Biblia.
Liko kabisa kwenye Biblia.
Mm.
Yaani ujane, mtu ahesabiwe mjane baada ya miaka 60. Kwa hiyo ni kama kanisa kwa namna moja au nyingine inaona acha wajane vijana waolewe na waendelee na taratibu zao zingine unless mtu mwenye miaka 60.
Sawa. Mm.
Sasa unaona kanisa tayari limeshaanza kuona wajane wa umri mdogo wajishughulikie.
Mm. Wajishughulikie.
Lakini familia tulizonazo sasa hivi nani atakubeba?
Mm.
Nani atakubeba? Marafiki tulionao nani atakubeba? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ifike mahali wajane wasijihurumie. Ifike mahali wajue jukumu la kutunza familia zao, watoto wake ni jukumu la mama aliyefanyaje, ni jukumu la mama aliyebaki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo eneo la uchumi ni la muhimu sana na lina changamoto nyingi.
Mm. Mm.
Itafika mahali itabidi ubadilishe mifumo.
Mm.
Kama basi mume ndo alikuwa anafanya 100 100, ufanye chochote, uanze kujifunza. Kwa hiyo na mifumo sasa itafanyaje? Itabadilika. Kama alikuwa anafanya 50 na wewe 50, ujue sasa 50 amekuachia.
Mm.
Kama alikuwa anafanya 75, ujue 25 amekuachia. Kama ndo alikuwa afanye kabisa, shoga yangu ndio 100 100 na kuhusu bibi.
Mm.
Upo?
Sawa. Hapo kwenye wajane wajishughulikie. Ina maana ulianza kujishughulisha kabla ama baada ya nani shemeji kuwa ameondoka duniani?
Yeah. Yeah, sasa namna tulivyokuwa tukiishi na mume wangu, maisha yetu tulitengenezana.
Mm.
Sebastian alikuwa mume, real husband, alikuwa mume kweli.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine alikuwa ananitengeneza kuwa mama mwenye kujituma, kuwa mama ambaye anaweza akatafuta kipato.
Mm. Mm. Mm.
Na alinisupport kwenye shughuli nyingi sana.
Ndio.
Hata hili swala la ukungwi alikuwa hata anasaidia mpaka na kuuza vitabu.
Mm.
Haijawa na mpaka sasa hivi haijawa 100 ya 100, lakini kwa sehemu kubwa sana nimefanikiwa na namshukuru Mungu.
Mm. Umaarufu na ujane,
Changamoto ya umaarufu na ujane, changamoto.
changamoto. Tupe uzoefu wako hapo katika kipengele hicho, tupe experience ya hiyo kitu. Alafu wewe ni mjane, tena sio mjane tu, mjane mrembo jamani, watazamaji wa Global TV mnamuona eh?
Amen. Mjane mrembo ya Yesu ananitunza.
Yesu anamtunza.
Amen. Ya.
Eh?
Cha kwanza kabisa, unapokuwa maarufu au unapojulikana sana na jamii, ina pande mbili.
Mm. Mhm.
Kuna upande wa kuheshimika na kuna upande wa kubezwa. Kwa hiyo maeneo yote mawili lazima ukubaliane nalo kwamba jamii tunayojitoa kwa ajili yake inaamini sisi kwa sababu ni watu mastaa, watu maarufu, labda tunajulikana, hatuwezi kukosea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kiukweli tunakosea, kiukweli kuna namna tutafanya vitu ambavyo wao wanaweza wasivielewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanatumia kashfa, kila mmoja ana namna yake. Kuna kubezwa, kuna kukashfiwa.
Mm.
Kwa mfano kama mimi nakumbuka zile picha sasa za ujane na wakati ule naomboleza msiba, zilisambaa sana.
Mm. Mm. Na maneno pia yalikuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yaani zilisambaa sana zile picha, muoneni kumbe sio mrembo, muoneni kumbe ni mzee.
Mimi binafsi nilikuwa naona. Mm.
Sasa hutakiwi kupanic la kwanza. Ni kukubaliana, amen.
Pole sana kwangu. Mm. Mm.
Nakubaliana na watu na maisha yanaendelea.
Mm.
Kwenye msiba kuna purukushani za hapa na pale.
Mm.
Kuna picha zilikuwa zinapigwa yale maeneo ambayo watu wanapika yana uchafu fulani, kwa hiyo wanazituma ni mchafu, sio msafi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa sisi ambao tumezoea mitandao, lakini pia kwa sisi ambao tunaifanya hii kazi kama kipaji na kuelimisha wengine, kuna vitu tunajua kabisa vinatolewa ili kuturudisha nyuma.
Mm. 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 Mm.
Sasa mimi kwenye hilo eneo nakomaa na sijali, naendelea mbele.
Unakomaa. Hongera. Mm.
Kama mahali naona kabisa kweli hili limesemwa la kujirekebisha, immediately, yani dakika ile ile nachukua hatua, narekebika.
Mm. Unachukua hatua. Mm.
Kama nikiona tu basi ni maneno tu ya kashfa na nini, naachana nao na wala sibishani na mtu.
Mm.
Cha msingi ni hakikishe kwamba natembea katika njia ambazo zitampa mtu mwingine manufaa na atabadilika.
Mm.
Yeah.
Sawa. Hongera sana katika hilo, maanake ni kwamba linatia moyo.
Asante.
Maneno maneno ya watu, mpenzi mtazamaji, yasikukwamishe kufikia malengo yako, ndio maana yake.
Yes. Kabisa. Yes. Lakini eneo la pili, eneo la utukufu, la sifa, la pongezi.
Mhm. Eneo la utukufu. Mm.
E Bwana ndio, eh?
Mm. Mm.
Yaani kuna namna unaandika, kuna namna unafanya kitu, mtu anakupigia simu.
Mm. Mm.
KUNGWI umenigusa 10,000. KUNGWI umenigusa 20,000.
Mm.
KUNGWI njoo chukua nguo, KUNGWI njoo chukua pochi, KUNGWI njoo chukua makeup, wiki ijayo njoo usukwe bure.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna utukufu wake ambao ndio huo sasa.
Mm. Sawa sawa.
Lakini zaidi sana hata maeneo nyeti.
Mm.
Sasa nikisema maeneo nyeti, unaweza ukaenda hospitali.
Mm. Mm. Mm.
Unafika, unakuta mtu kabisa anakupisha, KUNGWI ingia bwana, uende ukatufundisha, tangulia ukatibiwe, uende ukatufundishe.
Mm.
Umeona sasa thamani zake.
Mm. Mm.
Lakini kingine, unakuta hata labda una changamoto, unaenda shule kulipa ada ya shule, umepelea 500,000, 600,000.
Mm.
Unakuta mtu yuko pale anakuambia KUNGWI no, hakikisha mwezi ujao unaleta ada, wewe nenda kaendelee kuelimisha ndoa bwana, kaendelee. Kwa hiyo vina utukufu wake na vina
Utukufu, tuseme mafanikio pia.
Yes, yani kusifiwa.
Eh. Eh.
Kusifiwa. Hilo neno utukufu labda tuliweke katika hali ya kusifiwa.
Mm. Mm. Mm.
Kusifiwa kwake, unapata sifa, unapata kuinuliwa, unapata kufurahiwa.
Mm. Mm. Sawa.
Yeah.
Wewe ni mama.
Yes.
Tumefika hapa tuone hata watoto, tuone purukushani. Hebu tuambie kwanza. Ehe.
Yes, sasa ndio ile ulicho mama wa watoto watatu, mkwe mmoja na mjukuu shoga yangu.
Kwanza tuambie ni mama watoto wangapi? Una mkwe? Kungu una mkwe na mjukuu? Ah, bwana taratibu.
Kabisa. Kweli kabisa nimeshaozesha binti yangu.
Kwa hiyo unataka kutukatisha kule tamaa? Kwamba
Nimeshaozesha kabisa, na mkwe na mjukuu, na Mungu amenipa mkwe mzuri sana. Mungu anitunzie mkwe wangu.
Amina. Kwa kweli.
Yaani kule yule kijana Mungu aendelee kumuinua na kumfanikisha sana.
Kweli mama mkwe wa ajabu.
Yes. Mungu amenipa mtoto mzuri. Hapa sio nyumbani. Ndio hayo mafanikio ndani ya ujane. Hii ni nyumba special. Hii nyumba kazi yake ni kufundia mabibi harusi. Wa mabibi harusi watarajiwa. Kwa hiyo anakuja hapa, hii nyumba imejitosheleza kabisa, ana chumba chake cha kulala, kuna chumba cha kufundia huko ndani.
Kwa sio hapa tu.
Sio hapa tu.
Sio hapa tu sebuleni.
Sio hapa tu sebuleni. Yaani ni nyumba kabisa hii, kuna jiko, kuna mahali pa kulia, kuna chumba cha kufundiwa kabisa special. Kwa hiyo hii nyumba kazi yake ndio hiyo, lakini pia hii nyumba nimetoa pia sadaka. Wale watu wanaotamani kuja kufanya retreat, wachache watakaotosha kwenye nyumba waje wakae huku ndani siku 3 siku 7 waombe. Kwa hiyo pia naita ni nyumba ya maombi. Ya, kwa hiyo hapa sio nyumbani kwangu ninapoishi. Mimi naishi kama mita 250 kutoka hapa.
Kutoka hapa Usa River, eneo la Leganga.
Yes. Eneo hili la Leganga tunaliita Mji Mwema.
Mji Mwema. Sasa Mji Mwema kweli umetulia.
Yes. Na umetulia kweli kweli, wewe mwenyewe si unaona.
Yeah.
Yeah. Changamoto nyingine ya kwenye mitandao ni maneno ya kejeli na maneno ya kashfa kama nilivyotangulia kusema. Tuna watoto, tuna wakwe sasa kama hivi, tuna wazazi. Kwa hiyo ni sehemu ambazo ziko kwenye ni sehemu ya changamoto, lakini sasa kwa sababu tayari tumeshajua vipawa na karama tulizonazo, tunajitahidi kutembea katika utaratibu mzuri ili hizo kejeli zipungue, lakini pia zinapotokea tunajisikia pia vibaya. Hata mimi najisikia vibaya.
Kabisa kama binadamu.
Kuna wakati unakejeliwa umbo lako lilivyokaa, kuna wakati unakejeliwa, yani vitu ambavyo hata huwezi kuvirekebisha. Unajua mtu akwambia mchafu, utasema ngoja nikaoge niwe msafi.
Uumbaji. Nikaoge na mimi niwe msafi.
Lakini mtu unakuta anakwambia ona pua ilivyokaa ile, ona meno, na sio watu wa Arusha meno yetu rangi hizi, ona meno yale. Kwa hiyo kwa kweli niwaombe wananchi, watu wetu wapunguze maneno ya kejeli. Yaani niwaombe kabisa.
Pole sana kungwi lao.
Asante sana.
Lakini nakukubali kwa sababu umezipokea hizo changamoto, hazikusumbui kiakili.
Yes. Zinisumbui, nabaki kama darasa, nasonga mbele. Waje tu wafundwe, waje wafundwe.
Sawa, pengine hizo ndo sababu za kufanya ujiondoe kwenye mitandao, baadhi ya mitandao ya kijamii, maana nimesikia kwamba umeondoka kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii, huonekani kwa siku hizi.
Sijaondoka kwenye mitandao ya kijamii kabisa, na ni kitu ambacho siwezi kuondoka. Kwanza hii kazi ya ukungwi naipenda. Yaani kwanza binafsi naipenda ya tu. Yaani naipenda tu. Kwa hiyo ni sehemu ya maisha yangu.
Emu naomba uniambie kitu kimoja kikubwa unachokimisi kutoka kwa mume wako ndani ya hii miaka 5.
Sasa nina vitu vikubwa vingi, sio kimoja. Na naomba nivitaje vitu vyote vikubwa.
Sawa, vitaje.
Kitu cha kwanza kabisa, company. Yaani company ya mume wangu naimisi, naimisi, alafu naimisi tena. Yaani uwepo wa mtu tu ni thamani kubwa sana kwenye maisha. Kwa hiyo ni jambo ambalo siwezi kulificha na haitabadilika. Uwepo wake na umisi sana. Lakini jambo la pili, mshikaji. Unajua mimi ni mama. Nilizoea mke. Shoga yangu nilizoea kuwa mke. Nimehenya kidogo, kusema za kweli nimehenya.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nimezoea kuletewa kila kitu. Mimi nilikuwa sijui hata kifaa cha gari. Nilikuwa sijui hata kuning'iniza balbu. Sasa hivi ndio ikining'inia shoga yangu niende nitafute stuli iwepo. Lakini jambo la tatu, kulea malezi. Ninapowaona watoto wangu baba hayupo na nini, kwa kweli tunamisi hicho kitu. Kwa hiyo hayo mambo matatu ni makubwa sana. Eneo la uwepo, eneo la malezi, lakini pia eneo la uchumi. Yes. Na haiwezi kuwa ya kawaida.
Pole sana, umeongea kwa hisia?
Asante. Yeah.
Yeah.
Yes.
Umeongea kwa hisia sana. Sawa, kwa hiyo hapo pia utafanya editing. Kungwi ndani ya miaka 5. Tumezungumza mengi, umefunguka.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho pengine ungetamani kuambia watazamaji kutoka kwako ambacho pengine hawakifahamu?
Oh yes, na hili jambo ni la msingi sana. Ni jambo ambalo limeniumiza akili binafsi, lakini najua pia na wajane wengine watakuwa wanaumiza akili.
Ndio.
Kwanza niombe jamii yetu ya Watanzania isiamini katika wajane kuweza. Hasa eneo la kampani na kampani kutoa muda kwa ajili ya wajane. Yaani niwaombe, kama wewe ni rafiki, umewahi kuwa rafiki wa mume wa marehemu, ni kuombe ile familia msiiache. Kwa namna moja au nyingine, muendelee kuitembelea. Unajua watoto akifa baba, watoto wanakosa father figure.
Lakini ukumbuke kuna watu walikuwa wamezoea kuwaona na baba.
Mm. Rafiki wa baba ambaye anakuwa kama baba, kama ndugu.
Kuna watu walishakuwa wanakuja nyumbani kwenye sherehe, kwenye vitu vya kawaida.
Mm. Mm.
Jamani, niwaombe hizi familia ambazo tayari zilikuwa zina mahusiano na familia ambayo baba ameondoka, niziombe kwa unyenyekevu na Mungu awasaidie waendelee kupita kwenye ile miji, wawasalimie wale watoto.
Mm. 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 Amina. Mm. Mm.
Yaani sio lazima wapeleke sukari, japo ni mila nzuri na desturi nzuri, lakini wawepo tu pale.
Mm. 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 Ndio.
Tunapata shida, watoto wanatuuliza, kwa mama ukishafiwa na watu hawakutaki tena.
Mm.
Kwa maswali yanakuwa mengi magumu.
Masuala ambayo ni magumu eh.
Kwa hiyo niwaombe watu jamani, bado tunahitaji uwepo wao, bado wajane wanahitaji uwepo wao.
Mm. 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 Mm.
Endeleeni kutembelea zile familia kwa upendo. Ile dhana ya kwamba sijui huyo mjane atachukua mume na nini, mwanamke ambaye mume wako alikuwa familia kule, acha hiyo dhana potofu.
Mm. Mm. Mm.
Tumikeni, kwa sababu pia ni kumtumikia Mungu.
Amina.
Umeelewa kwa namna moja au nyingine.
Mm. Mm.
Biblia inasema kutembelea wajane na mayatima.
Mm. Wajane wametajwa.
Tayari kuna mjane pale, tayari kuna mayatima pale.
Mm. Mm.
Yaani hata kama mjane anaendesha gari, tunakomaa tu.
Mm.
Yaani unajua kuna saa unakomaa tu uendeshe gari, unakomaa tu uweke umeme.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kitu tumevaa tumependeza, haina maana tuna furaha 100%.
Mm.
Bado tunahitaji kwa 100%.
Mm.
Kwa hiyo niwaombe watu wa makanisani jamani, kanisani waoneni hao wajane, hao watoto walioachwa ni wa kwenu.
Mm. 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 Wakumbuke.
Marafiki mliokuwa marafiki jamani, hao wajane na hao watoto ni wa kwenu.
Mm. Mm.
Ndugu jamaa na marafiki, msiache wajane. Tunapendeza tu hivi tunakakama, lakini kiuhalisia tunahitaji hiyo kampani.
Mm. Nalia moyoni, sio machoni. Mm.
Tunahitaji kabisa hiyo kampani. Yeah.
Hongera sana Irene. Umeongea vyema kungwi lao.
Asante sana.
Sawa, pengine utuambie neno lako la mwisho kwa wajane na wagane. Na hapa nataka usisitize, kuna watu wakifiwa bwana ndio wamefiwa, wanajisusa, wanajitupa. Naomba watie moyo kupitia Global TV.
Yeah, ujane sio dhambi, kufiwa sio kilema.
Mm. Mm.
Tuna watu waliotangulia kwenye Biblia.
Mm.
Tuliona jinsi ambavyo walifiwa wakina Tamari, na baada ya kufiwa walivua majane mavazi ya ujane na wakaendelea mbele.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikutie tu moyo mwanamke ambaye ni mjane. Cha kwanza kabisa jifunze tu kuishi utaratibu mzuri wa maisha. Cha pili, maneno yanayotolewa yasikurudishe nyuma.
Mm. Mm.
Cha tatu, jifunge mkanda. Lea watoto kwa nguvu zote.
Mm.
Yaani katika sadaka utakayokuwa umeitoa na zawadi kwa marehemu mume wako, lakini na kwa Mungu, ni kuwalea watoto wako katika njia zinazopasa.
Mm. Mm. Mm.
Hilo haswa ningetaka.
Basi sawa kungwi, pengine utuambie vizuri wewe unapatikana wapi na mtu akihitaji labda huduma na vitu namna na taratibu japo kwa ufupi.
Ya, mimi naishi Arusha, naishi hapa mkoa wa Arusha.
Mm.
Napatikana sana kwenye mitandao ya kijamii, kule Instagram natumia jina la Bembeleza Irene Mbowe, lakini Facebook natumia Irene Mbowe Bembeleza, lakini napatikana sana pia kwenye WhatsApp kwa namba 0655 0302 11.
Mm. Mm. Mm.
Hayo ndio maeneo yangu ya kupatikana. Kwa hiyo ukinipigia simu tunazungumza na tunaelekezana. Kama ni mteja nitakuelekeza uteja wako na jambo unalohitaji linakutakiwa ufanye nini. Kwa hiyo kuanzia hapo tunaanza sasa kupata mwendelezo mzuri.
Mtazamaji, na nimefurahi kiukweli leo, nimefurahi sana kukutana na kungwi mrembo, kungwi Irene Mbowe, kungwi lao. Au nimekosea?
Yes, au umepatia kabisa.
Aha. Mimi naitwa Happiness Mafuru na hii ni Global TV. Endelea kuwa nasi, maana hii ni sehemu ya kwanza. Tuna mengi ya kuzungumza. Tumeongelea miaka 5, tunakuja sasa kuangalia shughuli anazozifanya japo kwa uchache.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.